Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, mtazamaji wa Faidika TV popote pale ulipo duniani, ninakuamkia maamkizi mema kabisa, maamkizi bora kutoka kwa Mola wetu mlezi, nayo si mwingine ila ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na baraka zake na amani zake. Nikukaribishe tena ama nikualike tena katika darasa zetu tunazofunzana mambo mbalimbali juu ya funga zetu hasa za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tulizo anza kuzifunga, na namwomba Allah tabaraka wa taala awe ni mwenye kutukubalia funga zetu, lakini pia Allah tabaraka wa taala atukubalie ibada zetu mbalimbali na visimamo vyetu mbalimbali tunavyosimama katika usiku kumbembeleza na kunyenyekea kwake yeye Allah subhanahu wa taala. Leo katika darasa leo, ndugu zangu Waislamu, tuna swali moja muhimu sana ambalo baadhi yetu na wengi wetu tunajiuliza, je, ile hukumu yake ni nini? Leo tunataka tujue hukumu ya mtu kumbusu mke wake mchana wa Ramadhani, ama mke kumbusu mume wake mchana wa Ramadhani, ama kumkumbatia mwanamke wako, yani mke wako, au kumkumbatia mume wako katika mchana wa Ramadhani. Je, hili linatengua saumu yako? Hili linaharibu saumu yako? Hili hukumu yake ikoje, ndugu yangu Muislamu? Moja kwa moja naomba radhi nikubebe hapo ulipo, na moja kwa moja nipae na wewe kama vile ndege kipanga anavyotaka kukamata kifaranga cha kuku. Moja kwa moja nikakutue katika jiji takatifu, jiji la iman, jiji la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nalo si jiji lingine ila ni jiji la Madina. Hapo tunakutana na mwanamke bora kabisa, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naweza nikamwita ndiyo barafu wa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la azizi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, naye si mwingine ila ni mama yetu, mtoto wa khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda, naye ni Aisha, mama yetu Aisha, mke wa Mtume Muhammad, barafu wa moyo wa Mtume Muhammad. Ana nini ya kutuambia mama yetu Aisha juu ya hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika mchana wa Ramadhani? Alikuwa akikumbatia wake zake, akiwabusu wake zake. Mama Aisha anatupa habari katika hadithi hii ambayo hadithi ni muttafaqun alaihi. Ndugu yangu, ukisikia hadithi ni muttafaqun alaihi, maana yake wameafikiana al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Hawa ni maimamu mabingwa katika hadithi. Ina maana hadithi hii la shaka fihi, haina shaka ndani yake, haina kona kona wala chenga ndani yake. Ni hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahari. Nini mama yetu Aisha anatuambia? Mama Aisha anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yuqabbilu wa huwa saim wa yubashiru wa huwa saim walakinahu amlakakum liirbihi. Mama yetu Aisha anatuambia alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akitubusu hali ya kuwa ni amefunga na akitukumbatia hali ya kuwa amefunga. Lakini mama Aisha anatoa tahadhari, anasema lakini alikuwa Mtume Muhammad ametuzidi sisi kwa kuzuia matamanio yake. Hivyo basi, ndugu yangu Muislamu, wanawachuoni wa umma wanatuambia ya kuwa kwa mujibu wa hadithi hii si vibaya mwanamume kumbusu mkewe mchana wa Ramadhani, ama mke kumbusu mumewe mchana wa Ramadhani, mume kumkumbatia mke ama mke kumkumbatia mume wake katika mchana wa Ramadhani. Hili si makosa kabisa. Unachotakiwa kukichunga, je, una uwezo wa kudhibiti matamanio ya nafsi yako katika kumbatio utakalomkumbatia mkeo ama kumbatio utakalomkumbatia mume wako? Una uwezo wa kudhibiti hisia zako ili msije mkajikuta mmeangukia katika ile ibada ya wana wa ndoa. Hivyo basi, wanawachuoni wa umma wanasema ikiwa unajijua wewe hujapigiwa tu unacheza, baba yangu, hali zako ni dhoful hali, yani hali zako ni taaban, yani jambo dogo tu wahka umeruka.
Basi wanakuambia wanawachuoni wa umma, ni vyema kabisa ukaacha kabisa swala hili la kumbusu mkeo au kumkumbatia mke wako mpaka pale utakapokuwa umeweza kufutari. Kwa nini? Kwa sababu katika hayo ni mawili yatokee, aima ushindwe kabisa kuzuia hisia zako na ukute umeingia katika lile tukio la wanandoa, na ukiingia huko hukumu yake ni nzito sana, ama aidha utokwe na mani, utokwe na mbegu za uzazi, nayo pia ina hukumu yake nzito kabisa. Hivyo basi kama una uwezo wa kudhibiti matamanio yako, una uwezo wa kudhibiti hisia zako, ni unaweza ukambusu mkeo, unaweza ukamkumbatia mkeo. Hii inaonesha namna gani Uislamu wetu mtukufu ulivyokuwa mzuri. Wallahi hautubani, hautuoneshi funga labda ni adhabu. Wallahi tuna uwezo wa kufunga, lakini bado tukaonesha mapenzi kwa wake zetu, tukawakumbatia na tukawabusu, lakini tu kwa sharti uwe una hakika una uwezo wa kudhibiti matamanio yako. Ukijiona huwezi ukasema namuiga Mtume, la, Mtume swalla sallam alikuwa si mtu wa kawaida, alikuwa ni mwanamume kweli kweli. Katika riwaya zingine zimeonyesha Mtume alikuwa ana uwezo wa kuwaendea wake zake wote kwa ndani ya siku moja na kila mmoja kwa ukamilifu wake. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, wazee wa kujibusti kwanza mpaka na supu ya pweza, mara supu ya ngisi, mara sijui vumbi la Kongo sijui na vitu vingine. Ndugu yangu, ukiona wewe ni tia maji usithubutu kabisa mambo hayo, kwani likikutokea hilo ukamwingilia mkeo mchana wa Ramadhani, kuna hukumu yake nyingine nzito kabisa. Hivyo basi, ndugu yangu Waislamu, tunajifunza ya kuwa kumbusu mkeo, kumkumbatia mkeo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika funga yoyote utakayokuwa nayo, hili ni ruhusa kwa sharti ya kuwa wewe una hakika una uwezo wa kudhibiti matamanio yako. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika masala ya kheri na atukubalie somo zetu. Usiache kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Faidika TV, ijenge akhira yako. Wassalamu.